Tufukuze M23 Mikenge, tufukuze M23 Minembwe. Na répéter kusema jambo ingine ya tatu yenye nilisemaka tena pale. Nilibaambia tena. Nilisema hivi, wakati tuko nafanya vita ange na population civile, atupende mutu akugusa population civile, akuwe wa ethnie gani wa ethnie gani, hapana kumugusa.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Hatuna droit ku erreur. Kama tunafanya erreur mara hii, mjue kama politiki ingine itakuja. Msiseme oh, kalikwenda kalirudi, oh, hivi na hivi. Munaanzaka kusema oh, Kakobanya labda ako najiongea na adui Yakutumba ako naongea na adui, hapendi vita ifanyike. Ha, haiko hivi. Mwe bale bale njo mnakuwaka na maversion mingi mkinwa chenu. Leo tulifika hapa, tulifika Kanguli pale, tunaorganize kila kitu, kila kitu, kila kitu tunabachia. Kitu gani Kenya tukuacha? Museme kitu tukuacha, labda tenue militaire njo yenye tukubachia, tenue tu njo tukubachia, risasi tulibachie, chakula tulibachie. Merci. Kila kitu mliachiwa hapa na vita ilipiganiwa hapa, lakini batu mingi walijitrouver banakuwa Lusenda. Kufanya nini Lusenda? Lusenda kufanya nini Lusenda? Askari, sikukuja hapa juu ya kugabula watu, sikukuja hapa juu ya kuvunja unité ya au mouvement fulani. Kila mouvement iko vile yenye inakuwaka. Selema tuliunda compagnie ya 99 personnes, compagnie tunaita compagnie spéciale, tuliunda hayo Kanguli. Bale batu bote ba compagnie spéciale, hakuna mtu atapokelea fasi ingine, utapokelea ku compagnie yako spéciale. Ile ni ordre yenye sisi wakati kama hii compagnie tulikuja iunda pamoja na FR na commandant région kule. Ilionekana tuunde compagnie moya yenye itakuwa très proche na FARDC. Ndio ile compagnie tuliunda pale. Lakini sie kwenda tu kufanya vita kidogo, ile compagnie na inazambaratika. Haiko vile. Kama ule soda na katala kuingia mwele kutumika mwele compagnie, we mouvement unajua kama niko na 17 armes za ile compagnie, kama zile 17 armes patia bengine basoda yako ya ile même ya ile mouvement ba rejoindre ile compagnie. Naza tuko pamoja. Ba président wa mouvement babeko hapa. Ile compagnie haitakufa. Sababu ile compagnie tuliifanya kumisingi pamoja na serikali. Haiko compagnie kusema itatoka hapa yende ku front ya Uvira, haitaenda ku front ya Uvira. Haitaenda ku front ingine ya nani ya Rugezi. Hapana. Ile compagnie ni compagnie yenye itatumika mwa hii axe. Kama ni Rugezi tutaenda ingine compagnie kufanana na ile. Nadhani mnanisoma vizuri.
Ndio.
Kama ni kule kwa kule Lulenge, tutaenda ingine compagnie kufanana na ile. Mais hii compagnie bwana Kakobanya, vraiment vraiment fanya nguvu yako yote, basoda bote na ba président yabo vigisi beko hapa, bale basoda mubarudishe kwa ile compagnie na bunduki zabo zote. Ule mwenye atakatala sema hatatumika, kamata bunduki patia wengine, parce que tunajua manimero za bunduki tuko nazo, zirudie kuli 99 armes irudie kwa ile compagnie yenyewe tulikuja kuunda hapa. Hii haiko pendekezo, hii ni amri. Hii haiko pendekezo kabisa. Na mimi sitatoka hapa kabla sijaona ile compagnie inajaa vile niliacha na ijaza. Sitatoka hapa mpaka nione yote inajala hivi. Na njo ku faiblesse tuko pata faiblesse ya kufanya kazi. Mais bale bengine batu benye banabakia benye beko mwele compagnie. Nilisema kama ba œuvre mu mouvement zabo. Haiko kusema njo abeko basoda. Batu wote batapokea hapa. Lakini bale batapokea ku mouvement yabo na bale ile compagnie itapokea ku compagnie yake spéciale. Ule mwenye aliandikiwa kule kama akujiprésenter pale ku compagnie spéciale, tusione anapokea ku unité kunani ku mouvement. Kama anapokea ku mouvement, c'est-à-dire wewe chef wa mouvement uko complice ya kuvunja ile compagnie.
Ile ni kitu ya kwanza nilipenda kusema juu ile kompanyi. Kitu ya pili nilipenda kusema ni juu ya kupokea. Tutapokea franga hapa. Kila mtu atapokea franga. Hakuna mwenye atakosa. Najua mtapokea $325 kila mtu. Njoo iko pale. Kila soda iko na droit ya $325. Na ile franga ambayo mtaipokea, haiko kusema unapokea franga hapo natashuka kumugini. Kamata franga yako tia yako kumfuko. Sie wote cooperation. Tunasikilizana? Hakuna mtu akupokea franga hapa sema naenda kwanza kwa bibi yangu. Ah ah. Ila hatupendi, ila hatupendi. Mwenye atafanya vile tutakwenda kumfunga kule. Tunakufunga kule, tunakupeleka kwa auditora. Uko mwizi. Unakuwa kuiba franga ya leta na upendi kutumika kazi. Hivi kuko front moja hapa ni tuwe kule. Nadhani kwa VDP hapa
Nabakia 5.
5. Angalia kikosi. Inaweza sikilika?
Hapana.
Komanda axe atagabula batu. Utagabula batu wana. Benye batakwenda mwa hii front hii ya huku, mwa peka njo mnajua hizi front gisi mnazipanga.
Ndiyo.
Be batakwenda mwa hii front, be batakwenda mwa hii front, be batakwenda mwa hii front. Lakini ile kompanyi muipangie front yake.
Ndiyo.
Musigabuli gabule ile kompanyi.
Haigabuliwi iko pamoja.
Mwe ingie ku front yake. Ile yenyewe mnajua tunaipangia front fulani, njo kule kwenye itaenda kutumika. Donc mission yetu sisi ni kusema kwamba Mikenge ikamatiwe, mission yetu Minembwe tufukuze M23. Tufukuze M23 Mikenge, tufukuze M23 Minembwe. Na repete kusema jambo ingine ya tatu yenye nilisemaka tena pale. Nilibaambia tena. Nilisema hivi, wakati tuko nafanya vita ange na population civile, atupende mtu akugusa population civile, akuwe wa etini gani wa etini gani, hapana kumugusa. Fika pale, fanya vita, fukuza adui. Wakati unafukuza adui, kila mtu mwenye iko pale, population civile iko na droit ya sécurité yako. Wewe ndio utamusekurize wewe ule ule. Pale mko kabila mingi pale. Kule Babembe biko pale Minembwe. Nasema bongo? Bale Bamushi beko pale. Mufuleru iko pale, Mwinyido iko pale, nani Murega iko pale, na bengine na bengine makabila zingine ziko pale. Na Munyamulengi iko pale. Bale bote batu benye kuwa pale, beko na droit ya sécurité. Population civile. Hapana mtu akupiga mtu kofi. Fatana na adui ni soda mwenzako wa M23, ni soda mwenzako wa Twirwaneho, fatana naye. Hapana raia, unakuta raia mumugini waanze kumsukuma. Ila tunakatala. Kama unasukuma ile raia, unasukuma rais. Ukigusa tu ile raia, unagusa rais. Kwenye utaenda wewe ndolo. Ndio utaenda sambia, utasambia hapa. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Hapa hatuna mambo ya ubaguzi. Sie bote tunapaswa kufanya kazi pale. Na raia yote tuikamati ni raia yetu. Je pense wakati niliongea pale kuko ba mingi walikuwa kufura huku hawakusikia hivyo nilisema pale. Ndio maana narudilia hii jambo. Kila mtu aisikie kwa masikio yake. Tupambane vita. Usikamate ng'ombe ya mtu, usikamate mbuzi ya mtu, wala kikombe cha mtu. Mission ya soda, mission authentique ya soda ni kusécuriser population na mabien yake yote, ni kuprotéger intégrité territoriale. Donc c'est ça la double mission ya soda. Double mission authentique ya soda Eh bwana, mnafanya nyingine réunion pale. Double mission authentique ya soda. Tusécuriser intégrité territoriale. Adui asitoke nje kuja kuingia katika territoire nationale yetu. Mission ya kwanza ile. Mission ya pili kusécuriser population na bien zake zote. Yaani usalama wa raia na mali yake yote iko mikononi mwako. Ukishakamata bunduki ujue kama unapambana na bunduki ifo kufata gisi règlement militaire inasema. Hata kama hujafunzwa, hii yenye uko nasikia hapa njoo yenye hata utaenda ku centre, utaenda wapi njoo utaenda kufunzwa. Na kama uko na bunduki unapambana na bunduki, uko assimilé kwa militaire. Unapaswa kufata règlement militaire. Sécurité ya population ya Mikenge iko mikono yenu. Sécurité ya population ya Minembwe, saa vile tunasécuriser population zingine eneo zote. Na huku kote ndio vile tunasécuriser population. Tunamaliza kufukuza adui hapa, tunaangalia sasa, tunakuwa angalia munoro. Ha? Population yote tunaiacha kumgongo. Kuno tunaenda tunasukuma adui. Bukavu, Goma, wapi kote kule. Mpaka gisi tutalibérer territoire nationale yetu. Mpaka Bunagana. Nchi yetu ibakie nchi moja. Hapana mawazo ya batu mingi beko nayo, tutakata nchi, tutafanya hivi balkanisation. Ile sie ba VDP tunapinga ile. Tukiwa nyuma ya Rais Felix Tshisekedi. Hakuna kubalkaniser nchi. Kongo itabakia Kongo moja ini. Ile ndio kitu tunapenda kuwaambia hapa. Nasema na répéter, hakuna mtu akushuka huku. Upate franga zako tia kumfuko yako, ni zako. Unasikia vile? Siku tunamaliza opération hapa, njoo utaenda kule kufanya vingine kule. Serikali ilisema itatumika na wazalendo. Bali mwambia wazalendo kwanza beko na recruter ba enfants soldats. Bazalendo beko na uwa batu, bazalendo beko na ubaguzi, banafanya hiki na kile, hiki na hiki. Lakini rais alisema kwamba bale batu ntabarecadrer. Bile vyote vitu muko abangizia banaweza kuwa makosa, lakini ile makosa nita recadrer bitaisha. Nitatumika nabo kama vile batoto ya nchi. Na wakati tunaonekana tuko na baminere, wakati tunaonekana tuko nafanya ubaguzi au kuua mtu pasipo hatia, itaonekana kwamba rais alidanganya, ni kumuingiza mu dossier ku communauté internationale. Kwa hiyo baminere bote hapa hatuna besoin ya baminere. Kama uko na soda wako minere anaweza kuwa mfupi, lakini tutafuatilia, tutaangalia huyo haiko minere. Minere ataonekana kwa sura, huyu ni minere. Si ndio vile? Sio bufupi ndio kuwa minere, hapana. Mfupi ni umbile ya mtu.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.